Anaandika George Ambangile, anasema Abdulrazak Mohamed Hamza ni moja kati ya walinzi bora sana ambao msimu uliopita alianza vizuri pale Msimbazi kabla majeraha kuanza kumsumbua. Timu ina utulivu na uhakika wa maamuzi kwenye eneo la nyuma akiwepo uwanjani, na ndiyo maana ilikuwa rahisi kuingia moja kwa moja kikosini kutokana na ubora wake. Hamza majeraha yamemrudisha nyuma kwa kiwango kikubwa sana na sasa anakaa nje muda mwingi kuliko ndani ya uwanja. Msimu uliopita alicheza chini ya kocha Fadlu Davids na klabu kwa sasa ina meneja mpya na ina wachezaji wapya eneo analocheza na ushindani unaongezeka kila kukicha. Kama sio majeraha basi huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao uhakika wa kucheza sana ndani ya kikosi upo kwa asilimia kubwa mno. Majeraha yamedhulumu watu wengi. Burudani ya mchezo huu pendwa kutoka kwake kama mmoja ya wachezaji bora wazawa wenye umri mdogo katika eneo analocheza. Anamalizia akisema kwamba get well soon AM Hamza, one of the top talent. Yes, aka hashtag pale mambo yake fulani akisema nguvu moja na vitu kama hivyo. Huyu ameandika George Ambangile. Sasa ni kutokana na tu kile ambacho kimemkuta Abdulrazak Hamza, mmoja kati ya walinzi ambao binafsi nilitokea sana kumuelewa katika kikosi cha Fadlu Davids, na ni moja kati ya wachezaji ambao baada ya majeraha yeye mwenyewe aliweza kulia. Kama unakumbuka, aliweza kutoka katika ule mchezo wa kwanza kule Berkane, ni Morocco kule, yes, mchezo wa kombe la shirikisho fainali ya kwanza ambayo ilifanyika kule Berkane, Simba dhidi RS Berkane, na yeye aliweza kutoka, lakini wakati anatolewa na Machela aliweza kulia sana. Lakini all in all ndo mchezo na ndo ajali kazini, tunamwombea apone aweze kurejea ili pia tu aweze kuangalia ama kuona ule ubora ambao alikuwa nao, si tu kwenye klabu ya Simba Sport Club bali anahitajika katika timu ya taifa ya Tanzania. Hii ni Talent Media. Mimi ni Ali Swaleh Mshana. Bye bye.